Zima ngoma.
Aya, wewe vipi tena kutaka kuniharibia shughuli?
Vipi jamani, mambo mbona matamu ndio kama ngoma inaanza tu.
Hebu niache bwana.
Hivi Muna, wewe ni mwanamke wa aina gani? Yaani unajionea sawa kucheza namna ile? Unajua hadhi ya mwanamke wewe? Unasahau kwamba mwili wako ndio heshima yako? Wewe ni mwanamke wa mtu Muna, sio sehemu ya kupasa kukata viuno na kumwaga radhi.
Pasta, naomba unisikilize kwa umakini. Ungekuwa unajielewa, ungekuja pale na hekima na busara. Lakini umekuja kujitaka kujifanya ni mwanaume mwamba na kunizalilisha mbele za watu. Si ndio? Unataka niwe gumzo hapa mtaani kote? Kila ninakopita watu waniongelee mimi. Si ndio?
Muna, hata furaha ina mipaka yake. Mwanamke anayejiheshimu siku zote huwa na kiasi. Kama kukata viuno namna ile, kumwaga radhi namna ile, kuonyesha mwili wako mbele ya wanaume ndo sherehe yenyewe, basi dunia haina maana tena. Imeisha. Mimi nakupenda sana Muna. Nakupenda zaidi hata unavyofikiria. Na siku zote wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Mimi naumia kuona namna ile unavyofanya. Naumia kuona wanaume akishikilia mwili wako. Unafikiri mimi na moyo wa design gani? Muna, hayo unayonifanyia, ushawahi kujiuliza kama ungekuwa ndo mimi ningechukuliaje? Nilikupa heshima tena mbele ya jamii nzima nilipoamua kukaa na kuishi na wewe. Lakini sasa heshima hiyo umeamua kuivunja kwa mikono yako mwenyewe.
Eti nakupenda sana, fedhea. Wanaijua heshima wewe. Ungetaka kunithaminisha, ungenijali na ungenipa thamani kubwa nionekane hapa mtaani kwamba mimi ni mke wa mtu ninayethaminiwa. Lakini kazi yako kunifuja na kunipausha. Hebu niangalie, nastahili kuwa hivi nilivyo? Nastahili kuwa hivi nilivyo? Sasa naomba unisikize kitu kimoja. Umenishindwa, naomba uniache niondoke. Kuna wenzako wananitamani hivi hivi nilivyo. Sawa wewe? Na ukome kunifuatilia. Puzi mmoja wewe.
Ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Aniache basi mama mtu bana, muda umeshaondoka bana, tuondoke.
Sawa, muda ushaondoka wewe, angalia ulichonifanyia mimi ni cha halali humu ndani.
Sasa si nimeshakuelekeza kwamba sina kitu, mbona unakuwa kama
Sasa mbona unakimbia? Nisikize nikwambie kitu.
majirani wanakusikia, kwani kuliko kuongea taratibu?
Wasikie tu au unataka kabisa nichukue na mic wanisikie? Kwamba unajua wewe umenifanya nini humu ndani?
Lakini lasi tumepata wote, mbona kama hivyo? Lasi umepata na mimi nimepata la, mbona kama hivyo?
Kwa hiyo nikitoka kama nisubiri ugali wa kengele, ndio manake.
Sasa sina kitu sasa hizi mama mtu, sikiliza, mimi naenda kuforce.
Nisikize nikwambie. Yaani usipoangalia nitakutahiri bila ganzi wewe mtoto wa kiume.
Oh, sikiliza basi, sikiliza mama mtu. Oya, mimi hapa sasa hivi sina hata mia nyeupe yani. Yaani hapa mimi nimechalala. Yaani hapa naenda kuforce. Ah, mambo gani ya kufokoana? Ah, sasa ndo nini hivi tena?
Angalia mwanamume mzima unabukuja leo unajielewa kweli? Kwa hiyo ushazoea vya bure, si ndio?
Ah,
Hii namba nyingine nakwambia.
sasa ndio nini kama hivyo unanifokoa? Sasa poa basi, haina shida. Kama vipi wewe zuia hiyo. Alafu mimi naenda kuforce sasa hizi mgodini. Nikirudi jioni uhakika tunaenda tena kwa Mashola.
Na usipoangalia nitaondoka na nguo hiyo.
Hamna noma, wewe tulia bana wa mtu, lakini mambo gani haya yanakuwa nakunja nakunjana asubuhi bana.
Unanitia rafiki yangu hela sio kama una hela unazo.
Sasa wewe jana ulikuwa unaagiza, mimi naagiza na wewe unaagiza, ndio shida ilipoanzia.
Kwa hiyo kwa unatakaje? Wewe jichanganye, mwangalie kwanza gongo pana kaa kibaraza cha bunge. Mwanamume huyu komo lile sasa nalo alikuwa nalo. Kaa banda la CD. Awe naye tena vipi hapa?
Umeganda shule uendi.
Lakini mama, si nimekwambia mwalimu ameniambia nisiende shule mpaka niende na ada na michango.
Unataka kuniambia kwa shuleni wewe tu ndio hujalipa michango, si ndio hivyo? Kwa hiyo umeganda hapa kusikiliza mambo yangu au kushuhudia mambo yangu, si ndio?
Hapana.
Yaani wewe unashangaa unavyonifosi mimi ada ada. Umeona mimi na maisha mazuri eh? Utambui kwamba mimi mamako na maisha ya kushinda baa kulala guest. Naomba fanya uondoke shule. Fanya uondoke shule. Mwangalie kwanza ufupi kaa kidonge cha uzazi.
Vumilia mama. Kiduchu yo. Kiduchu yo.
Hivyo ni mwanaume gani wewe? Unaondoka, hunijulii hali, hujaniachia pesa ya kula, unaondoka. Unaniachaje sasa?
Mpenzi wangu, sikutaka kukusumbua. Nilijua bado umelala. Ndio maana niliamua kuondoka kimya kimya. Lakini kama ni pesa, mbona nimekuachia pale mezani? Kwani hujaiona?
Kwa unamaanisha hii shilingi 5,000, si ndio? Hii ndio ya kuniachia mimi mwanamke wako hela ya kula. Nanunua soda au? Eti.
5,000 haitoshi. Hiyo ni kwa ajili ya kula wewe tu mchana. Na unajua vizuri kabisa kwamba mimi mchana sili hapa nyumbani. Na kwa sasa hivi asubuhi unaweza kula ule wali uliobaki jana. Kwani si bado uko vizuri?
Hivi pasa, wewe unanichukuliaje mimi? Mimi ni mwanamke, tena mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, nahitaji kula vizuri, nahitaji kuvaa vizuri. Mbona wanaume wenzako wanaachia wanawake zao hela za kutosha? Wewe kuniachia mimi shilingi 5,000? Alafu kirahisi unaniambia nile vipolo. Baba, mimi sio kula vipolo. Sijui unanielewa?
Basi mama. Basi. Nimekuelewa. Naomba unisamehe kama nimekosea. Ila usijali. Naenda kazini, nikirudi jioni nitakupatia pesa nyingine. Sipendi unione uso wako ukiwa na huzuni namna hiyo.
Sawa, na usipofanya hivyo hutopata chochote humu ndani.
Basi na wewe.
Nikwambie mara ngapi kwa hii dunia haitoi vitu bure. Kila kitu kina gharama yake. Najua wewe una ada na mama yako hawezi kulipia ada. Sasa basi, inabidi uchague mawili kati ya kusuka au kunyoa.
Mwalimu, siwezi kufanya hilo unalotaka. Nahitaji kusoma, lakini siwezi.
Hakuna njia nyingine tena. Nikikulipia ada, utasoma na utafaulu. Hivyo basi, inabidi ukubali. Na kama ukikataa, ukubali kwenda kuishi maisha mengine, maisha ya tabu, maisha ya ziki na manyanyaso pia. Nadhani umenielewa. Alafu ni mara moja tu, tena kiduchu kama jina lako. Ukikubali, mbona mambo yako easy sana. Eti shida iko wapi?
Wanafunzi wanawalaghai, wajusishe na mapenzi. Kioo, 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 kioo.
Mama, hey, dada umeamua kunivunjia kabati. Watoto wa kizungu waambia turn around, turn around, turn around. Wewe. Hey! Woo! Ndugu.
Unataka kuniambia ni nimebaruza kweli kweli?
Ai, dada umecheza na kodi mule mule. Mbona Ibra kipati?
Au watu unawajua, una uhakika nao. Sio tunaenda kule tena ulowaambia tunautwika tunarudi sentano nyekundu hatuna mambo ya aibu sitaki.
Tajiri mchovu sijawahi kummiliki ndugu yangu. Unaambiwa kunywa, kula, lewa, jigaragaza. Afu changu mkononi tunarudi nyumbani. Hapo vipi?
Hey, hapa ndo ninapokubali, fanya twende.
Sasa kumbe nini? Tufanye twende, wazungu hao. Unajua watu matajiri wanaenda na muda. Time.
Penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Naficha, naficha, mengine yao.
Msomi. Umerudi minuno mingi. Wewe mwanangu 45 nini? Kwa minuno kama hivyo. Na mabegi. Bahasha vipi bahasha tena unataka kuolewa barua uchumba au?
Nimefukuzwa shule mama.
Sio vizuri, unafukuza shule unanuna. Unafukuza shule unachekelea. Sasa na mwanamke ukiachwa unalia, ukiachwa unachekelea.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba maisha magumu na mimi pia umeniokoa hapo kufukuza shule. Tena mwalimu wako ana akili. Angesoma sana angekuwa Bamedi. Alijuaje kwanza kukufukuza shule? Wewe ulikuwa nanuma kule vya 2000 vyangu mara vibukubuku mara 3000 mara hivi, nashindwa hata kunywa mambo yangu kama hivi. Babako kakalisha tu kwa juu kama kuna mtoto hapa.
Lakini mama, nahitaji kusoma na malengo yangu, nahitaji tufike mbali. Unavyokunywa pombe hivyo sio kitu kizuri. Nahitaji maisha mazuri na wewe.
Hata kutafuta hela nako pia malengo vile. Nakosema mimi na malengo yangu nataka nifike mbali wapi ya hela au?
Vumilia mama. Kiduchuyo. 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 Vumilia mama. Mateso na kara.
We, rudi, rudi. Mungu wangu. Haya, unaenda wapi? Yaani ningekosa kugeuka tena ndio ingekuwa basi forever tena. Ningekaa hapa nakwambia ningeganda kama mshumaa wa Pasaka. Muone. Leo unanichekea mimi nataka tabasamu lako hilo meno kankanji. Mimi sitaki hata cheko lako wala tabasamu lako. Mimi nimekuja hapa nafuata hela yangu. Nipe pesa yangu. Hivi kwa nini unanisumbua jamani na ongea na mitoto ya mtu domo langu linakuwa kacha ijaba?
Shikamoo mama.
Kama unaona mali nenda kauze kusudi upate msingi na hela ya kuja kunilipa mimi kodi yangu. Kwa nini usifanye biashara hiyo shikamo yako?
Lakini mama, si nilikuomba nikakwambia kabisa naomba nipe siku chache nakupa kodi yako. Sasa mbona unanifuata mpaka nyumbani namna hii?
Hivi hapa kuna kupewa hela kweli? Kama hapa tu nimefika kwako unaniona unataka kukimbia. Je, ningekosa kugeuka hivi nikuone? Si ndio ningekuwa bye bye baba Jeni, ningekaa hapa mimi kama mshumaa Pasaka mpaka jua lingenichwea. Sijui kama ningekuona wewe. Leo hii eti useme oh unanifuata hapa jamani, ungekuja wewe. Aona nimemfanya mimi poyoyo. Baba, mimi usiniamshie mdudu wangu wa sikubiduu. Akianza kukoroga huu bongo utaniona mbaya. Sijui umenielewa?
Mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba nipe tena siku mbili tatu. Nikutafutie kodi yako na kulipa kodi yako yote kama ilivyo. Wala sibakizi hata shilingi 100.
Tena. Yaani mimi ningekuwa na darubini, wewe ndo ungekuwa wa mwisho kunipa mimi fundisho. Kila mpangaji angekuja kwanza ningekuwa namwangalia kwenye darubini. Ana hela ana, msumbufu sio msumbufu. Kweli mtu usimwangalie kwa sura jamani. Mimi nilijua nimepata bonge la baba bosi tajiri, kumbe hamna lolote poyoyo. Mwangalie misikio yake kaa gombalima. Alafu mwanzo ulivyokuja mwanangu ulikuja mikono nyuma. Si ndio? Nikakupokea kama mwanangu akukuzaa. Nikajua hapa nimepata baba, na hivyo ile mwili lako wewe ulivyokuwa umeumbwa kibosi bosi, kumbe masikini ya Mungu unaingia cha kike. Nimeingia cha kiume mimi hapa mama wa watu. Hauna lolote. Masikini mkubwa wewe. Nataka hela yangu. Ah, nije hiyo hela.
Nakupa hii shilingi 10,000 leo. Najua unadai 30,000. Naomba uchukue shilingi 10,000. Alafu unipe tena siku mbili tatu, nitakumalizia 20,000 yako. Lakini pia katika hii 10,000 naomba hata nikopeshe 2,000 tu. 2,000 tu inatosha. Nipate la kula, maana mimi ndo nilikuwa nayo hii peke yake. Sasa nikupa wewe mimi nabaki sina kitu.
Usiniletee mimba mbamba na usiendelee kuleta.
Mimi hiyo shilingi 2000 sikupi. Kwanza hela yenyewe umenipa ndogo. Labda ungenipa hela zote labda ningekuonea huruma. Hela yenyewe hiyo, tena hiyo hiyo nikate nikurudishie. Yaani unipe afu nikupe. Asa mchezo gani tunasindikizana, unasindikiza, nafika na kusindikiza, tunafika na sikutakucha. We vipi? Hebu nigee hiyo hela huko. Yaani umenipa shilingi 10,000 kavu jamani namna hii we baba. Hukunipa hata ya kutolea.
Sasa kutolea nini? Nimekupa hela mkononi. Ningekuwa nimekutumia kwenye simu kweli. Nimekupa mkononi, unataka kutolea mama? Ah.
Si mnaenda na wakati nyie. Siku hizi ukinunua kijiko unaambiwa upewe risiti sijui. Sasa hii haina risiti, risiti yake ndio hela ya kutolea. Anaomba hiyo ya kutolea. Nipe bwana.
Basi sawa, chukua hiyo. Nitakapokumalizia 20,000 nitakuwekea na kutolea. Chukua hiyo kwanza basi.
Haya lini? Alafu una kidevu. Ndio kitakupa majibu hicho.
Naomba wiki mbili.
Baba mimi sitaki. Sitaki wiki mbili, sitaki wiki moja, hata siku tano zenyewe nyingi. Kwanza nakuonea huruma tu jamani. Ningekupa hata nusu siku. Mbwea kama wewe. Haya nakupa siku tatu, nataka hela yangu.
Hela yenyewe ndio ilikuwa hiyo ya kula, una ikashachukua. Sasa Muna nitamwambia nini mimi na nimwahidi nitamletea hela. Wewe Muna! Muna!
Mama.
Yaani wewe mtoto kila saa mama mama, yaani uishi sababu kama mgonjwa ukimwi. Jamani hata mimi nilikuwa na mamangu japokuwa nimemlia supu. Sio umeelewa? Aeleza shida yako.
Mama, lakini mimi nina njaa. Sijala toka jana usiku.
Mama mimi nina njaa sijana toka jana usiku, kwa mimi nauza mama lishe. Nisikize nikwambie kitu mpumbavu. Babako yupo huko, kakalisha tu ngende zake huko. Wewe una kazi ya kunisumbua mimi. Alafu kingine nataka nikwambie, wewe ushakuwa binti. Nimechoka kila siku kutafutia wewe. Na mimi saizi nahitaji kufanya mambo yangu. Nahitaji kufanya starehe zangu. Kukuzaa wewe siwe sababu, sawa? Nywele zinaniisha kisogoni kwa sababu ya kukutafutia wewe mtu mzima.
Vumilia mama, kiduchuyo.
Ah, tajiri yangu Habi, vipi hapa?
Karibuni sana.
Mimi nimekaribia. Sasa ndugu yangu, mimi kazi yako nimeifanya kwa uweredi. Chuma ndo hicho. Nadhani ana vigezo vyako vyote. Sina mbambamba kwenye kazi zangu ndugu, kama unavyonijua.
Hakika ni mwanamke ambaye ana vigezo vyote ambavyo nimevihitaji. Karibu sana mrembo. Unaitwa nani?
Naitwa Muna.
Wow, una jina zuri sana. Naitwa Abi Batazari, zee la kushenye. Usihofu, ukiwa na mimi sahau kabisa shida zako.
Sasa tajiri yangu, mimi naomba niwaache.
Ili mpate ile nafasi kidogo ya kuongea ongea.
Subiri kwanza.
Ah, tajiri Abi. We, anamwita Abi Batazari, mzee wa kushenyenta. Ndugu yangu, uko mbinguni una makazi yako, na kama una dhambi basi nitakusaidia mimi. Sasa mimi niwaache. Shamaliza kila kitu, kazi kwako bwana.
Sijui hata niseme nini. Yaani sijuti kabisa kukutana na wewe. Unaonekana ni kijana mzuri sana. Pia unajali sana.
Sema tu umebahatika sana kukutana na mimi. Ukiwa na mimi, yani unakuwa kama upo peponi. Unatumia kinywaji gani?
Nitakunywa tu juisi.
Kiduchu. Mbona umelala vipi?
Nimepumzika.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Na kila siku una kazi ya kuniambia njaa inauma. Sijui nadaiwa ada. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba hela inatafutwaje. Tafuta kazi ufanye, ndio nimekuletea kazi ufanye upate hela. Ukalipe ada, upate chakula. Baba, usiniangushe.